Naitwa Asma Ali Mwinyi, mwanzilishi na mkurugenzi wa Asma Mwinyi Foundation. Leo niko hapa katika kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Masauni katika jitihada zao kubwa nzuri ambazo walizozifanya katika kutokomeza udhalilishaji wa kijinsia. Tumepata taarifa kwamba siku hii ya leo watuhumiwa ambao waliofanya hichi kitendo cha ukatili hivi karibuni kwa dada yetu huyu, mama yetu, wengine kwetu, wengine atakuwa ni shangazi au mama mdogo, mtu wa karibu sana ambaye alifanyiwa vitendo vya ukatili kwa kulawitiwa na grupu la watu ambalo limesemekana kama lilivyotangazwa katika vyombo vya habari. Hawa watu tumepata taarifa kwamba wamekamatwa. Sisi taasisi ya Asma Mwinyi Foundation nasi tunaungana mkono katika juhudi hizi za kupinga ukatili wa kijinsia. Sisi tunakemea, hatujapenda kusikia hii habari ambayo imetokea. Kwa hivyo nasi tukaona leo kuna umuhimu na sisi kuliongelea hili jambo kama wadau ambao tuko katika kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Hivyo tunawashukuru sana Mheshimiwa Mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri kwa jitihada nzuri ambazo mlizozifanya mpaka hivi sasa hivi. Ujumbe wangu ambao nilikuwa nao kwa siku ya leo ni kwamba kwa watu wote, Watanzania wenzangu na ambao si Watanzania wenzangu, jambo kama hili linapotokea sio jambo zuri. Kwa hiyo linavyotupwa katika mitandaoni watu kuanza kuangalia, basi ningeomba kaka zangu, dada zangu, ndugu zangu, mama zangu, kaka zangu, haya mambo tusiyafanye na sisi tukayapeleka tukarusha katika grupu moja jengine au kumtumia mtu mmoja na mwingine, kwa sababu unavyofanya vile ni unafanya ile habari kutandaa kwa wingi, na kwa kuwa habari hii ilikuwa sio nzuri, basi sio kitu kizuri kukifanya. Kumbuka kwamba leo yeye, kesho wewe, kesho mimi. Kwa hilo hili usimfanyie mtu jambo ambalo wewe hupendi mtu akufanyie. Imagine mtu wake wa karibu anaona kitu kama kile, anajisikiaje? Sasa leo ni yeye, kuna siku utatokea, Mungu apishie mbali, inakutokea wewe au kwa mtu wako wa karibu, utajisikiaje? Kwa hiyo mimi kama dada, kama mama, kama ndugu mzalendo wa nchi yangu, basi ningependa kusema kwamba haya mambo tusio tunayafanya, tuyaache na tutokomeze. Kama mnavyofahamu kwamba Asma Mwinyi Foundation sisi katika programu yetu moja hapo tulikokuwa nayo ni hii ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Huwa tunayo, tumefanya marathon yetu mwaka jana tuliilaunch Zanzibar, ambayo inaitwa Stop GBV Half Marathon. Lengo lake kubwa ni kutokomeza udhalilishaji wa kijinsia hususan kwa wanawake na watoto. Hivyo tumeguswa sana na tumeumia sana kuona jambo hili limefanyika na limetapakaa. Pia tunatoa asante nyingi sana kwa vyombo vyote vya habari ambavyo waliozitoa hii taarifa, watu tukapata kufahamu kama kuna hili jambo limetokea la kiukatili ambalo wao wanapingana nalo. Sisi tulikuwa tunaomba kitu kimoja, kama kitawezekana, ni kwamba tungependa kumfikia mlengwa nasi tukasaidia chochote pale ambapo tunaweza kusaidia. Hivyo tunakuomba dada yetu ama wizara inayohusika, tunaweza tukashirikiana kwa pamoja kumsaidia kuangalia vipi tunaweza tukamsaidia dada yetu huyu. Asanteni.
Sisi hatujawahi kupata kesi kama hii ambayo ina udhalilishaji wa namna hiyo kwamba mtu amelawitiwa na vitu vikatokea kama hivyo. Lakini kesi ambazo sisi tunazozipata ni kwamba, kwa mfano, tushapata kesi ya kwamba mwanamme amemtelekeza mtoto wake, mke wake, kwa hiyo akawa anataka msaada kwetu sisi. Kwa hiyo kama sisi tunakuwa tunamsaidia yule dada mama katika kumwangalia yeye, kumuinua kimaisha, kumwangalia mtoto wake ambaye alitelekezwa pamoja naye, kuwapatia kwamba vitu tulivyofanya sisi so far tumefanya kama kuwapa viti vya kutembelea, wheelchair, ambayo tumewapatia wengine mtaji wa kuanzia maisha yao ili kujiendeleza. So vitu ni kama hivyo ambavyo tumevipata hizi cases.
Mpaka sasa labda inawezekana namba isiwe correct figure, lakini unaweza ukasema tu labda tumewafikia kiasi fulani cha wanawake labda ambao labda wamewahi kupitia kwenye changamoto kama hii.
Mpaka sasa hivi sisi taasisi yetu ya Asma Mwinyi Foundation tumewahi kuwafikia watu takriban kama 20 hivi, wanawake ambao wamepata masuluhu kama haya, na katika upande wa watoto wa kiume takriban kama 17 au 18.
Wito wako kwa viongozi wa dini, maana na wenyewe wana play part kubwa kwenye masuala ya morals, shaping ya morals.
Katika wito wangu wa viongozi wa dini ni kwamba ni kukemea kama wao wenyewe wanavyozidi kukemea na kusema kwamba kuachana na vitu kama hivi ni kwamba kwa kidini, na nafahamu dini zote ambazo zinakemea, sio Uislamu tu, sio Ukristo, sio upagani, kila aina ya dini huwa wana, sorry. Kila dini wanakuwa hili jambo wanalikemea, ni jambo ambalo halitakiwi kufanyika kidini, limesema wenyewe. Kwa wale ambao viongozi wa dini wanalifahamu, na kuna sehemu cases tofauti ambayo tumeshawahi kuiona wakiongelea haya mambo. Kwa hiyo waendelee kuongelea kwamba hivi vitu si vizuri, kama wanavyofanya wanafanya vizuri, na waendelee kufanya hivyo hivyo.
Samahani, na swali moja. Kwa sababu tumekupata, sio mara kwa mara unakuwa unapatikana. Kwa sababu tumekupata, naomba tu niulize. Mara ya mwisho ku Asma Mwinyi Foundation niliona ikitoa msaada kwa Manara wodi ya wazazi.
Yes.
Nilikuwa natamani kufahamu mna utaratibu wa kutembelea magereza hususan ya wanawake na watoto, kwa sababu kuna wanawake walifungwa wakiwa na ujauzito na watoto wao wanalelewa kule. Mna utaratibu huo? Kwa sababu juzi kuna mwanasheria mmoja ali raise hoja kwenye interview akiomba wawe wanapewa muda wa kukutana na wenza wao wafungwa walioko gerezani. Na nyinyi kwa upande wenu kama mna utaratibu wa kutembelea au hamna utaratibu huo, na ushauri gani kwenye kauli kama hiyo?
Sisi huwa tunao huo utaratibu wa kutembelea magereza, na hususan huwa tunatembelea upande wa Zanzibar. Upande wa Zanzibar ukienda wanatufahamu sana sisi ambao huwa tunakwenda tunaangalia, tunawasikiliza hoja zao, pamoja huwa tunawasaidia vitu tunaziita essential, vitu muhimu vya binadamu ambavyo wanavihitaji kuwa navyo. Kwa hiyo ni mfano kama hizi taulo za kike, sabuni za kukogea, za kukoshea nguo, dawa za meno, tunakuwa tunagawa viatu, tunakuwa tunapelekea kanga, tunagawa vitabu vya dini, huwa vitu kama hivyo huwa tunawapelekea. Kwa hiyo kwa huku Tanzania bara ni kitu ambacho tume plan kuwa tunataka kuwa tunafanya, na wenyewe huwa tuwafanyie kama tunavyowafanyia tulivyokuwa tunafanya kila mwaka, huwa tunakwenda kuangalia hawa wenzetu wanaitwa wanafunzi kwa Zanzibar, upande wa Zanzibar wanaitwa wanafunzi. Kwa hiyo huwa tunaenda kuangalia hawa wanafunzi kila mwaka, huwa tuna huo utaratibu wa kwenda kuangalia na kuwasikiliza matatizo yao waliokuwa nayo, na kama kuna jambo au mambo ambayo tunaweza kuyatatua, kwa kawaida huwa tunawatatulia. Japo kuwa kwamba tumekuwa tumeomba sisi kwa tumelenga sana kwa upande wa wanafunzi wa kike, lakini tumeombwa kwa pia na upande wa wanaume Tuwe tunawaangalia. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifikiria na tunawaomba wafadhili wajitokeze kwa wingi, kwa sababu bila wafadhili sisi hatuna uthubutu. Kwa hiyo kama wafadhili wakitokea, kuna hili jambo ambalo tumeombwa kwamba sio tunaangalia tu wanafunzi wa kike bali pia na wa kiume. Asanteni sana.